Singida Big Stars ambao tunakwenda kuwa nao katika msimu mpya, na uzuri ni kwamba leo bwana kumenoga Singida pale, unaambiwa kumenoga kweli kweli, sio mchezo.
Wana jambo lao leo Singida.
Dismas tena,
Ahmed Abdalla.
Vipi hali sheikh?
Abdullah, unaendeleaje?
Bwana Hamisi jambo, na wote hapa katika studio yetu hawajambo, na bila shaka wasikilizaji wetu na watazama pia hawajambo, wanakusalimia wewe.
Nami nawapa salamu kwa niaba ya Singida Big Stars.
Shughuli zinaendaje huko? Leo ni siku kubwa sana hapo na mfua wa Singida.
Yes, ni siku kubwa kama lilivyo jina lake, ni uwanja wa CCM Kiriki hapa Singida.
Ndio.
Tunaendelea vizuri, matayarisho yako vizuri, kwa maana ya kwamba waamuzi wa mchezo ambao utachezwa jioni Singida Big Stars na Zanaco Football Club ya Zambia tayari wako hapa, pre-match imekwisha fanyika, tiketi zimekwisha anza kuuzwa kwenye maeneo mbalimbali, matayarisho ya burudani yako vizuri, HARMONIZE tayari yuko hapa, stage imeshafungwa. Kwa hiyo naweza kusema tu matayarisho yako vizuri ya 100% kuelekea hiyo tutakapoanza rasmi shughuli siku ya leo.
Vipi kuhusiana na wapenzi wa soka na wapenzi wa Singida Big Stars wamejitokeza kwa kiasi gani?
Ahmed Abdalla.
Mwito umekuwaje mwito?
Hamasa ni kubwa, watu wana hamu kubwa sana ya kuona timu, hasa ukizingatia kwamba imekuwa na majuma kadhaa ya kambi kule Arusha kuelekea msimu mpya wa ligi, na leo tuko hapa kwa sababu timu imerejea kwenye ligi, lakini uongozi umeona kuna umuhimu wa kuileta timu kwenye mikono ya wakazi wa Singida na mikoa jirani ili kupata baraka zao kabla ya msimu kuanza, na namna pekee ya kuwaleta pamoja ni siku kubwa kama hii ya leo. Ndio maana tunasema hii ni Singida Big Day. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, watu wanakimbilia kwenye vituo kwa ajili ya kununua tiketi, na tunaamini kwamba mpaka itakapofika majira ya jioni, basi uwanja wa Kiliki utakuwa hauna nafasi hata ya kurusha punje ya mchezo.
Napenyezewa hapa kati ya surprises ambazo zipo katika Singida Big Days ni kumtambulisha mmoja kati ya washambuliaji hatari, mmoja kati ya washambuliaji wenye profile kubwa, na ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamenyanyasa kama sio kutesa magolikipa wa Tanzania.
Basi inatosha, inatosha kwa maneno hayo uliyoyasema, inatosha, inatosha kwa maneno hayo uliyoyasema Ahmed Abdalla.
Huyo sio mwingine, huyo sio mwingine bali ni Meddie Kagere. Naambiwa mmeshamalizana bwana.
Umesema ni surprise kubwa, acha tuiache hiyo surprise kubwa kama ilivyo, lakini tukubaliane na wewe kabisa, Kagere ni mchezaji amefanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania, amefanya mambo mengi yeye mwenyewe kama mchezaji na kwa klabu aliyokuwa anaichezea. Kwa hiyo inatosha tu kusema Kagere ni mchezaji wa daraja la juu kabisa kwa namna moja ama nyingine. Huwezi kuacha kuimba jina la Kagere pale ambapo unakuwa umemaliza msimu kwa namna anavyokuwa anafunga magoli. Kwa hiyo kuona kile ambacho kitakuwa surprise kubwa kama ambavyo wewe umesema, Wanasingida wako tayari kukipigia makofi na kuhakikisha kwamba inakuwa sehemu ya shangwe kwenye msimu ujao wa ligi.
Na itoshe kusema Meddie Kagere atakwenda kuwasaidia msimu ujao.
Wewe umeweza kusema, mimi nasubiri pale surprise itakapokuwa iko tayari, basi moja kwa moja na mimi naweza nikasema kile ambacho wewe umesema, lakini kwa sasa nibakie tuna hiyo kwamba tuna surprise kubwa siku moja zaidi ya tatu leo hii kwenye uwanja wa Namfua jioni ya leo, kwenye uwanja wa Mita hapa Singida jioni ya leo.
Dismas, wale wachezaji tuliokuwa tunaongea kwenye simu pia vipi wale?
Ya kusikia vizuri.
Ambangile mimi, Ambangile, wale wachezaji tuliokuwa tunaongea kwenye simu pia nao vipi wale?
Che.
Aya, nishajua hilo cheko hadi mimi nilihitimu elimu ya juu ya Cuba, nishakuelewa.
Dismas Ten, bwana, mimi salamu zangu naomba uzipeleke kwa Wanasingida hapo. Salamu za Sports Arena ziwaendee wao, lakini tuwatakie kila la heri kwa mchezo wa hii leo na ligi kuu ambayo inakwenda kuanza. Lakini pia salamu za kipekee kabisa tunaomba umfikishie Meddie Kagere.
Nikushukuru wewe Ahmed Abdalla kwa niaba ya Singida Big Stars, niwashukuru Wasafi FM pia na Wasafi Media kwa ujumla. Tuko tayari kwa ajili ya msimu mpya na tuko tayari kutoa ushirikiano kwenu nyinyi yote kama wanahabari. Hii ni kwa maana ya kwamba Singida Big Stars iko tayari kabisa kufanya kazi na Wasafi Media kwa tukio lolote ambalo linakuwa linahitajika.
Na sisi tukuhakikishie kwamba tupo tayari kuvaa uzi wa Singida.
Bila shaka.
Mungu akubariki sana.
Na tunausubiri. Kila la heri, asante.
Asante.
Simba wameshindwa mimi kuzungumza.